Naam, maandalizi ya mchezo wa Ligi Kuu ya NBC 2023 2024 tayari yamekwisha kolea. Karibu tuzungumze na afisa habari na mawasiliano klabu ya KMC Khalid Chukuchuku, tuje tuyazungumzie hapa mawili matatu kuelekea mchezo wao Disemba 23 pale katika dimba la Azam Complex majira saa 10 kamili za jioni. Namna gani ambavyo wamejiandaa kwenda kuvaana na mpinzani wao Simba Sports, mnyama mkali kutokea Msimbazi. Vipi wanamtazamaji mpaka sasa hivi, ikiwa tayari ameshamaliza purukushani zake zote za michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika? Tunafahamu mengi zaidi Khalid Chukuchuku hanayo leo hapa kutuambia hali ya kikosi, lakini pia kama timu wamejiandaaje, maandalizi kiujumla yapoje? Karibu sana Khalid. Mambo vipi?
Mambo poa, shwari.
Salama, upo ndugu yangu?
Sawa, alhamdulillah, niko vizuri.
No, zidi kuwaka.
Hivi nawaka eh? Kitu ambacho mimi sikijui kwamba nawaka.
Zidi kupendeza. Kama unapendeza, umejipata.
Kumbe timu inanawiisha.
Ushajipata wewe.
Nimeshajipata.
Sawa, naona mambo yanazidi kwenda vizuri, naona maandalizi sasa hivi yamezidi kupamba moto kuelekea mchezo wenu wa kesho kutwa tuseme. Vipi, mmejiandaje?
Maandalizi yako vizuri alhamdulillah. Mpaka sasa hivi tunafanya tu tunamalizia malizia, lakini setup ya mchezo imeshakamilika. Sasa hivi tunafanya tu make up kwa ajili ya mchezo husika.
Kila dhana tayari ishakaa mahala pake.
Kila kitu kimekaa vizuri.
Kikosi mchezaji mmoja mmoja vipi sasa hivi wanaungurumaje huko katika uwanja wa mazoezi?
Wachezaji wako kwenye hali nzuri na kitu cha kumshukuru Mungu, wachezaji wetu wote wamefanya mazoezi isipokuwa wachezaji wawili tu.
Nani?
Isa Ndala ambaye yuko Tanzania kwa sasa na Vincent Aboubakar, lakini the rest of the squad iko available kwa ajili ya mchezo.
Kauli ya mwalimu ni ipi kuelekea mchezo huu mkubwa, mchezo wenu wa nyumbani kabisa dhidi ya Simba Sports?
Mwalimu anafahamu huu ni moja ya mchezo migumu. Ukitoa Yanga, ukitoa Azam, ukitoa Singida, lakini mchezo mwingine ambao mgumu ni huu mchezo dhidi ya Simba. Na tulikuwa tunajua kipindi ambacho tuko kwenye tunacheza michezo mingine, tulikuwa tunafahamu mwezi Disemba utakuwa mwezi mgumu sana kwetu, kwa sababu tutakuwa na mechi ngumu. Tutakuwa na mechi dhidi ya Azam, kweli tumecheza tumepoteza.
Ndio.
Tulikuwa na mchezo dhidi ya Singida tumepata sare, na mchezo dhidi ya Simba. Mwezi mmoja michezo mitatu mikubwa. Tulikuwa tunafahamu na tulikuwa tumejiandaa nayo, lakini kwa bahati mbaya mchezo dhidi ya Azam tuliingia kwenye system, Azam wakatufunga. Tukaenda tukajiuliza dhidi ya Singida, kesho kutwa dhidi ya Simba tutakwenda kujiuliza tena.
Singida. Mchezo wa mwisho mmesare, lakini wao mchezo wao wa mwisho dhidi ya Kagera Sugar wameshinda tena kwa ushindi mkubwa. Mliwatazamaje na mnaona kasi yao sasa hivi wenyewe wanasema wamerejea tena kwa uzuri?
Of course, tunaweza kusema ni kama vile timu ambayo tayari imeshajipata namna ambavyo wanacheza. Timu imeanza kuwa na chemistry, angalau wachezaji wanafahamu nini wanakifanya, angalau unaona technical bench ime boost morali ya wachezaji, lakini wachezaji wote ambao wako kwenye kikosi wameanza kupata nafasi ya kucheza kwenye kikosi. Tunafahamu juu ya hilo, tunafahamu juu ya ubora wa Simba Sports, tunajua juu ya ubora wa technical bench ambao wako nao, lakini kikubwa tunafahamu ukubwa wao, lakini kikubwa zaidi tunafahamu juu ya historia yao kwenye mpira wa Tanzania. Vyote hivyo tunaviheshimu. Dakika 90 zitakwenda kuamua nani mshindi kwenye huo mchezo.
Kwa ladha za mtandaoni wanasema sasa hivi Simba wameamka. Wengine wanasema KMC pamoja na Simba ni mchezo ambao unaenda kuleta ladha ya tofauti kwa sababu wote nyinyi ni wahanga wa mtu mmoja. Mnara 5G umesimama. Wanasema mmeambulia wote tano, mnaenda kukutana wote mkiwa na machungu yenu ya mpinzani wenu. Vipi? Mnaenda kuwa na sura gani zaidi?
Nchi ngumu hii.
Mchinguke vipi?
Nchi ngumu. Kwa sisi wahanga.
Wahanga wa 5G wanawaita.
Na kweli. Of course hizo mechi zilizopita zote tushasahau sisi. Sasa hivi focus, concentration ni mchezo dhidi ya Simba. Tumesahau kama tumewahi kufunga, yaani sisi hata hatujui kama tumewahi kufunga goli 5.
Haukumbuki?
Tumesahau kabisa. Sisi concentration yetu, focus yetu ni mchezo wa Jumamosi dhidi ya Simba. Nguvu zote zinakwenda kwenye huo mchezo.
Ndio.
Kwa hiyo tumesahau kila kitu, wachezaji tumewaandaa kisaikolojia wasahau. Mbaya zaidi ni uwanja ambao tunakwenda kucheza ndio hauna historia nzuri na sisi msimu.
Ule ule.
Yes, lakini tumewaandaa wachezaji kisaikolojia wasahau kile ambacho kimetokea. This time tunakwenda kufanya wonders katika dimba la Azam Complex.
Wewe ulitangulia, umesema ukumbuke, lakini wewe ulitangulia. Mimi nakukumbusha tu, ulitangulia kupokea kichapo cha 5G pale katika dimba la Azam Complex, lakini mwenzio unaenda kukutana naye alifuatia juzi juzi, bado yale machungu utani bado unaendelea huko mtandaoni. Unamtazamaje hasa akiwa tayari hayupo katika hali nzuri?
Simba wapo katika hali nzuri sasa.
Yaani bado lile vuguvugu halijapotea sana.
Simba wameshajipata bwana.
Unajipata?
Juzi Wydad kala chuma 2 hapa umeona rafiki yangu, Kagera kala chuma 3. Kwa unafahamu ni mimi nimesema tangia awali Simba wana timu nzuri. Kuanzia kwenye benchi la ufundi, Benchika, lakini pia kwenye quality ya wachezaji.
Yaani ukichukua mchezaji mmoja mmoja kati ya wao na timu yetu tunaona kama wao kuna kagraph fulani wanako, lakini yote hayo hatunyimi haki ya sisi kwenda kwenye pitch kwenda kupigania hizo alama tatu. Tuna imani kwamba tunaweza, tuna imani kwamba tunaweza kuwa challenge Simba na kuweza kucheza nao. Kama si point tatu basi alama moja inshallah.
Nakumbuka mchezo kabla ya Namungo Simba waliocheza, mwalimu wao alisema kwamba Simba ni timu kubwa, Simba ni timu nzuri, lakini wana mapungufu ambayo wao kama benchi la ufundi, wao kama timu wataitumia katika kuadhibu, na tuliona wakapata sare mchezo wao ule. Vipi wewe ukitazama kiufundi zaidi mpaka sasa hivi, mwalimu ana chochote ambacho pengine anaweza kangamua kutoka kwako
Of course kuna mapungufu wanayo. Hakuna timu ambayo haina mapungufu duniani, bado haija exist. Hakuna timu ambayo haina mapungufu.
ambayo imekamilika?
Hakuna ambayo timu inafanya moment zote dakika 90 perfect 100% kama mashine, hakuna. Even mashine kuna sometimes ina make errors, ndio? Computer unaweza ukatype M ikakuletea oh sometimes. Kwa hiyo kama wana mapungufu hawajakamilisha kufikia 100%, that's mistakes ambao watazifanya kwa uchache tutazitumia kuweza kupata matokeo.
Adhabu kali waliotembezwa Wydad Casablanca dhidi ya Simba. Nilikuwa na ulimpongeza sana Onana, ukasema amekifanya kitu umekiona japokuwa kifasihi fasihi, ila mimi nilielewa.
Mimi Onana nilikuwa naongelea na Manchester alipata sare na Liverpool.
Ndio Onana yupi?
Sio Manchester goalkeeper.
Kwa ilikuwa ni baada ya mchezo kuisha tu
Nilichelewa kumposti Onana siku ile mechi ya Manchester na Liverpool. Kwa hiyo nikaona siku ile inafaa.
ndio kamposikia we, lakini wao wamesemaje? Utakuwa umeelewa somo
Of course, yeah, timu yani kuna wachezaji wameanza kugain. Unajua mwalimu mkubwa na kawaida ya kuwafanya wachezaji wa rise zile standard. Tangu amekuja mwalimu Benchika amewafanya wachezaji wa Simba, baadhi ya wachezaji wa Simba wanaanza ku rise standard, yes.
kuinuka.
Kwa hiyo tunafahamu juu ya ubora wao. Hata huyo Onana ambaye unasema nimetoka kumpost, kati mimi sikumpost. Pia amekuwa na kiwango kizuri, lakini pia kwenye eneo la defend wanacheza vizuri. Ndio maana hata kwenye mechi dhidi ya Wydad hawajaruhusu bao. Kwa hiyo sisi tunafahamu yote hayo, lakini nakwambia hawawezi kufanya matendo kwa 100% kwenye mchezo mzima wasifanye makosa. Kama watafanya makosa mawili, matatu, manne, basi tutatumia hayo makosa kupata matokeo.
Wewe unaamini kwamba atakuwa miongoni mwa watu ambao watakuadhibu siku hiyo? Onana
Onana sioni.
uone kwa vile tulivyomuona, wanasema sasa hivi Onana CR7 ni mtupu, taijipitisha mbele tu kwa msimu huu kaisha.
Uzuri Onana ame gain momentum, lakini mimi pia mabeki wangu wote vitasa wamerudi. Twalib Nuru, Juma Shemvuni, wote wako fit sasa. Wako tayari kwa ajili ya huo mchezo.
Ndio. Okay, sawa. Mchezo wenu mwingine wa ligi, pengine unaigusiaje hii suala la VAR? Nimeona limefika, wadau nyinyi ndio wa soka na nyinyi ndio wenye mpira yenu, umelipokeaje kama mdau wa soka?
Moja ya kitu ambacho kita boost, kitatusaidia sana mpira wetu. Kuna errors nyingi zinafanywa. Kuna errors nyingi, sitaki kusema na nani, lakini kuna errors nyingi zinafanywa. Kama VAR itakuja itatusaidia kupunguza. Hata VAR sometimes inafanya makosa. Nilikwambia even machine sometimes inafanya makosa.
Yes.
Kwa hata even VAR sometimes inafanya makosa, lakini tunaamini kwamba ikija VAR kuna some of errors tutazipunguza. Yes.
Mnazidi kupiga hatua katika msimamo wa ligi. Sasa hivi mpo nafasi ya 5 hivi. Vipi, malengo ni yapi? Yamebadilika ama ni yale yale?
Malengo yetu ni kufanya vizuri kuliko msimu uliopita. Msimu uliopita ulikuwa mbaya zaidi, tumecheza playoff, lakini msimu wetu huu tunataka tufanye vizuri zaidi. Ikimpendeza Mungu tukipata nafasi ya 4 itakuwa ni jambo zuri zaidi.
Dirisha lipo wazi, KMC mmetuandalia nini?
Tunasubiri ripoti ya mwalimu, ikija tutaingiza kwa management ya club. Sisi management yetu ni wasikivu sana. Kile ambacho mwalimu ana demand wanakupatia.
Tutegemee kila anachohitaji.
Ushindwe wewe unapewa, ushindwe wewe.
Ukimaanisha nini? Yani nyinyi
Yaani wachezaji, mimi namtaka fullback ambaye anacheza timu fulani. Hapa ndani sisi hakuna mchezaji ambaye tunamtaka, ukitoa labda hizo timu kubwa. Hakuna timu ambayo mchezaji sisi tukamtaka akakataa.
Ukitoa Simba na Yanga,
Kuna mchezaji anakataa kukaa Dar es Salaam.
advantage ya kwanza da.
Dar es Salaam mtu kuna mtu anakataa, wewe unaenda Mlimani City, unaenda wapo Vikempu, utakataa kuja kucheza Dar es Salaam.
Kwa mfano timu gani yani mnaweza mkamnyofoa?
Timu zote ukizitoa hawa wakubwa wanatamani kucheza.
Hata Masanza mnaweza mkampokonya.
Yaani mbona vitu vinawezekana kucheza Dar es Salaam? Kila mtu anataka kucheza Dar es Salaam. Ndio maana 99% ya wachezaji ambao wanacheza timu za mikoani wanaishi Dar es Salaam. Unajua hilo?
Dar Alijua lakini
Sasa kama wanaishi Dar es Salaam, utamwambia sasa hivi utaishi Dar es Salaam na utafanya kazi Dar es Salaam. Kuna mchezaji atakataa?
ndani ya KMC.
KMC hapa manispaa Magomeni kabisa, unakataje kucheza?
Licha ya uhamisho wa ndani, vipi airport pale utegemee mavizio na nyinyi?
Mwalimu akileta ripoti kutokea nje, mchezaji kama atakuwa anatokea nje tutamsajili. Kwa mfano kwenye timu yetu sasa hivi kuna wachezaji wanatokea nje. Ibrahim Mao, mchezaji wa kimataifa wa Somalia, yuko ndani ya KMC. Tunamchukua airport. Abdul Karim kwa bae pia ni mchezaji ambaye anatokea Somalia, yuko ndani ya KMC. Lakini Isa Ndala mara nyingi akienda kwao kupumzika, akirudi anarudi camp KMC. Licha ni mchezaji wa mkopo kutokea Azam, lakini tunaishi naye camp.
Ndio.
Kwa hiyo tuna uwezo pia wa kusajili wachezaji kutokea nje ya Tanzania.
Kizuri cha mwenzako hata wewe kwako kunaangaliwa. Vipi? Thank you, thank you zishakuwa nyingi ama bado nyinyi hamna mpango huo?
Sisi tunatengeneza timu. Kipindi unatengeneza timu lazima ukubaliane na matatizo. Yaani mambo yote, mapungufu yote lazima uyabebe ndio unaweza kutengeneza timu. Sawa eh? Kwa tunaamini kipindi hichi hakuna mchezaji ambaye tutamrelease na huenda tukaongeza labda wachezaji, lakini mchezaji ambaye tutamwacha kwa sasa hakuna.
Tunamwona mwalimu akiwa katika kinyang'anyiro cha kuchukua tuzo ya mwalimu bora wa mwaka kule nchini Somalia. Unamlinganishaje mwalimu wako? Unamuona sasa hivi akiwa na hadhi gani ukimrudisha hapa katika soka letu la nyumbani?
Top coach. Yaani unapotaja walimu watano ambao wanafundisha ligi ya NBC, Mourinho yupo
Yupo naye hapa nyumbani au Afrika?
katika walimu watano bora hapa ukanda wa CECAFA huu. Mourinho yupo.
Anashika namba ngapi hapa?
Sijajua rank by the way, lakini ukizungumzia walimu bora kwenye ukanda wa CECAFA, Mourinho yupo.
5 bora.
Ligi bora kwa ubora CECAFA ni ligi gani? Si ni ya Tanzania?
Okay, Tanzania.
Kwa hiyo kama kocha anafanya vizuri Tanzania, maana yake huyu ni best coach. Amewahi kuwa kocha bora wa mwezi hapa. Kuna walimu wangapi ambao wamefundisha ligi kuu hapa kwa misimu mitatu minne hawajawahi kuwa best coach of the month? Lakini ni msimu mmoja wa KMC tumemwamini, amekuwa kocha bora wa mwezi mara moja, lakini mara nyingi amekuwa na challenge. Pointi 20 kwenye msimamo, sawa eh? Si jambo rahisi. Kama ukitaka kujua si jambo rahisi, mpigie simu Masanza muulize.
Basaza. Kwani Basaza kufanya nini?
Wewe mpigie simu Masanza muulize. Wamesajili wenyewe wanasema usajili mkubwa, usajili uwekezaji mkubwa, lakini wana pointi ngapi? 20.
Na vyuma sasa hivi wanaviandaa bwana.
Lakini wana pointi ngapi? 20.
Kwa sasa.
KMC 20. Kwa anajua. Yaani ukitaka kuchukua ukilinganisha level ya investment kati ya wao na sisi ni tofauti, lakini performance ndani ya pitch wenyewe tuliwafanyia surprise pale Karatu, wanafahamu.
Ndio. Khalid, tuibie kodi bwana. Vipi kesho tuna wale wenzetu wa kuikaga mipunga kesho KMC Simba kesho kutwa, I mean. Kuna uwezekano wa vipi? Yaani mpira kuishaje hapa?
Kwa watu wale watu wa kutandika, wale wa kutandika, Chelsea na KMC anaua.
Tunawaibia kodi hapo. Tumpe KMC.
Wewe mpe mkeka wao. Tunaua game.
Uhakika upo.
Weka mkeka wao.
Sasa hivi kuna hii tabia ya minara bwana. Vipi na nyinyi KMC hata muwe kidogo ndio mchezo.
Aje. Wewe weka mkeka wako au nikupe steak.
Nipe.
Nitakutumia steak.
Shukrani bwana.
Nashukuru sana.
Sawa bwana, huyo ni ofisa habari na mawasiliano wa klabu ya KMC Khalid Chukuchuku. Tumezungumza naye hapa kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC 2023 2024 kesho kutwa Disemba 23 pale katika dimba la Azam Complex majira saa 10 kamili jioni. Na hii ni Mpenja TV, tunaendelea kuizungumza michezo. Ilikuwa nami mtangazaji wako bora kabisa Kaina TZ. Utanipata kama _Kana TZ kupitia kurasa yangu ya Instagram. Picha safi kabisa na kusogezea Bruno Kalolela. Tafuta hivyo kupitia kurasa yake ya Instagram. Shukrani sana, mpaka wakati mwingine.
Mpendwa mteja, Mapembelo Cargo inapenda kukujulisha kuwa tumeboresha huduma zetu kwa wafanyabiashara wote waendao China. Huduma hizi ni pamoja na kuwapokea uwanja wa ndege wa China, kuwaongoza hotelini, kuwaonyesha masoko mbalimbali, kupokea mizigo katika gara yetu China na kuwasafirishia mizigo kuja nchini Tanzania kwa njia ya meli. Karibu ufurahie huduma za Mapembelo Cargo. Kwa mawasiliano zaidi, Tanzania jumlisha 255 71 21 52 827. Kwa ofisi za China jumlisha 861324684293 0 au jumlisha 8618565297 12. Karibu sana Mapembelo Cargo, mfalme wa bahari, tunakupa tabasamu.
Mapembelo Cargo, Mapembelo Cargo.